Ninawasalimu kwa jina la Bwana, nawasalimu kwa jina la Yesu. Leo ninakuja na title inasema, hamjatambua ya kuwa Tanzania imekwisha kuharibika? Title inasema, hamjatambua ya kuwa Tanzania imekwisha kuharibika? Naam, mambo yaliyowahi kutokea kwenye Biblia hii tunayoisoma na mambo yanayoendelea katika nchi ya Tanzania ni yale yale, hakuna jipya, hakuna jipya chini ya jua, hakuna jipya chini ya jua. Mambo yote yanayoendelea ulimwenguni yamo kwenye hii Biblia. Je, hamjatambua mpaka sasa pamekwisha kuharibika? Ni kwa sababu gani nasema pamekwisha kuharibika? Ni kwa sababu ya mateso anayoyapitia mtu wa Mungu, mtumishi wa Mungu Mbarikiwa Mwakipesile, kwa yale anayoyapitia. Angalia ni matokeo gani yanayoendelea katika nchi. Watanzania wengi wanalia kwa njaa, Watanzania wengi wanalia kwa magonjwa. Nchi yetu ya Tanzania haikuwa ni nchi ambayo watu wake wangekuwa wanahangaika kwa njaa, kwa kununua mahindi kwa debe kwa shilingi 25,000. Haya, wacha tusome kitabu cha Kutoka. Tumwangalie huyu Farao. Ni namna gani Mungu alifanya moyo wake kuwa mgumu kutokuwaruhusu wana wa Israeli kutoka katika nchi ya Misri. Ni namna gani moyo wake ulikuwa mgumu, na utalinganisha ni namna gani mambo yanavyoenda katika nchi hii. Kutoka sura ya 8 na ule mstari, tuanze na mstari wa 16. Inasema, Bwana akamwambia Musa, mwambie Haruni, nyosha fimbo yako ukayapige mavumbi ya nchi, ili kwamba yawe chawa katika nchi yote ya Misri. 17. Nao wakafanya. Haruni akanyosha mkono wake na fimbo yake na kuyapiga mavumbi ya nchi, nayo yakawa chawa juu ya wanadamu na juu ya wanyama. Mavumbi yote ya nchi yakawa ni chawa katika nchi yote ya Misri. 18. Hao waganga nao wakafanya mfano wa hayo kwa uganga wao, ili kwamba walete chawa, lakini wasiweze. Nako kulikuwa na chawa juu ya wanadamu na juu ya wanyama. Ndipo wale waganga wakamwambia Farao, jambo hili ni chanda kwa Mungu. Na moyo wake Farao ukawa mgumu, usiwasikilize vile vile kama Bwana alivyosema. Moyo wa Farao ukazidi kuwa mgumu. Nchi yote ikajawa na chawa, nchi yote, kila mahali. Lakini Farao bado hakuona yale mapigo, bado hakuona, bado hakutambua. Moyo wake ulizidi kuwa ni mgumu, bado hakukubali. Na waganga nao wakafanya, lakini ile haikuwezekana kwa waganga. Wale waganga wakamwambia Farao, mpaka lini? Huyu ni chanda, hiki ni chanda cha Mungu katika hii nchi. Hata pia mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile ni chanda cha Mungu katika nchi. Pengine hautambui maana ya chanda. Maana ya chanda ni kidole, ni kidole cha Mungu katika hii nchi. Msikilizeni, kaeni naye chini, msikilize kwa yale anayolalamika, kwa yale anayoyasema. Anapigania ubinadamu wa watu, hapiganii masilahi yake, hapana. Anapigania ni ubinadamu wa watu, anapigania ni maisha ya watu. Lakini moyo wa Farao mpaka sasa bado ni mgumu. Watanzania wengi wanalia kwa njaa, Watanzania wengi wanateseka kwa magonjwa. Wacha tuendelee kusoma Kutoka sura ya 10. Kutoka sura ya 10 tusome kuanzia ule mstari wa 10 na mstari wa 16, mstari wa 7. Mstari wa 7 inasema, ndipo watumishi wa Farao wakamwambia, mtu huyu atakuwa tanzi kwetu sisi hata lini? Wape hawa watu ruhusa waende zao wakamtumikia Bwana Mungu wao. Hujatambua bado ya kuwa Misri imekwisha haribika? Sikia tena hii. Ndipo watumishi wa Farao wakamwambia, watu wa karibu wakamwambia Farao, sikiliza, mtu huyu atakuwa tanzi kwetu sisi hata lini? Atakuwa tanzi kwetu hata lini? Hata lini? Hata lini?
Ndiyo, wape watu hawa ruhusa waende zao, wamtumikie Bwana Mungu wao. Hujatambua bado ya kuwa Misri imekwisha haribika kwa yale mapigo Mungu alikuwa akiipiga Misri. Farao moyo wake ulikuwa bado mgumu. Mungu aliufanya moyo wa Farao uwe mgumu kwa yale mapigo, mapigo kwa mapigo, lakini moyo wa Farao ulikuwa bado ni mgumu. Hatujatambua Tanzania pamekwisha kuharibika. Watu wanalia na njaa. Ni mwezi wa tatu huu, ni mwezi ambao ni mwezi wa kuvuna, wa mavuno, lakini watu wanalia na njaa. Bado hatujatambua. Waacheni watu wa Mungu wamwabudu Mungu, waacheni wamwabudu, msiwazuie, waacheni wamwabudu, waacheni wamwabudu Mungu. Mungu sio kama mwanadamu. Mungu sio mwanadamu. Kwa mapigo haya ni Mungu ambaye ameyaruhusu. Waacheni mtu wa Mungu wamwabudu Mungu, waacheni watu wa Mungu wamwabudu Mungu. Pamekwisha kuharibika. Tusiposhituka pamekwisha kuharibika. Watanzania tutaendelea kulia, wananchi wataendelea kulia. Haki ya Mungu inatakiwa isimame. Waacheni watu wa Mungu wamwabudu Mungu wao. Watumishi wa Farao wakamwambia Farao, waache waende, lakini Farao moyo wake ulikuwa mgumu. Aliwaachia tu, akamwambia nendeni nyinyi watu wazima, nendeni mkamwabudu Mungu wenu, lakini hawa watoto waacheni. Baadaye tena akasema nendeni na watoto, lakini hawa wanyama waacheni. Watu wa Mungu tushituke. Tanzania ni nchi ya Mungu. Tanzania ni nchi ya Mungu. Haki inakuja. Tanzania ni ya Mungu. Amen.